Moyo wangu ulijawa na furaha na bashasha mpwito mpwito kuona kwamba hii ni hatua kubwa tuliyoipiga kama nchi ili kujinasua kutokana na minyororo hii ya ukoloni mamboleo. Yakini ni bayana wanavyosema manyakanga wa lugha kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Lakini kitambo kirefu kimepita na bado lugha hino haijapata nafasi na hadhi iliyodhamiriwa. Ni jambo linalokera na kukereketa maini. Ukweli unaopenya moyoni kama sime yenye makali kweli. Ni vipi ambavyo utadunisha kilicho chako na kutukuza cha mwenzako? Methali za afadhali ndoteni kama habari kutanda na pako pandogo si pa mwenzako pakubwa, zinaamsha hisia gani katika nafsi zetu? Mpenzi msikilizaji, hayo ndiyo masimulizi yetu ya kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondogo. Lakini kwa sasa niruhusu nidokeze mawili matatu ya nasaha kwetu sisi sote kama Wakenya. Ni katika shairi hili lililopewa anwani Wosia kwa Wakenya. Hujambo na karibu. Jina langu ni Wambugu Yusuf. Wakenya makinikeni, nina mambo ya kunena yanaridhisha moyoni, yawe makutendeana, na wasipulikeni wazee nanyi vijana. Yanja yotu yagangeni, kufana tupanie. Miradi bila mizozo ishamili huku kwetu, tuimarishe mawazo kwa kusomesha wanetu, biashara mzo mzo, tukuze uchumi wetu. Tuambae mapizo kwa wema kutendeana. Ukabila tuambae falaula ibilisi, undugu tupalilie, kila nyiku uwe nasi, manjanga tuondokeni, tufane kama ndugu. Karima tujalie, nasi tuwe watiifu. Ufisadi jinamizi lisipenye mitimani, tutaufunga kwa nyuzi, falauti tarakuni. Wakenya tupande ngazi, manjanga tuondokeni. Ni mkazo natilia, Wakenya nisikieni. Mgeni wa heshima, ninashuka sasa jukwani. Mimi Wambugu Yusuf, mwana Mwafrika Mkenya halisi mwenye urefu wa mlingoti, weusi wa Kiafrika wa makaa au lami, mwenye sura mbaya lakini moyo safi. Lakini kabla sijaiacha maikrofoni hii, ningetaka kukuacha na nasaha ya mwenda zake babu inayosema kwamba kumpa ni kumpa asiyekupa, kwani kumpa akupaye ni kulipa. Na kwa sasa msikilizaji, ninataka kuubadili ulimi wangu na nichape lugha ya King'eng'e baada ya kuufanya udaku na udakuzi, nikitaka kuthibitisha Jenerali Kago alikuwa nani, huyu ambaye amesalia katika kumbukumbu na kumbukizi zetu. Na kwa sababu mamangu Wambui alinipeleka darasani, nitachapa historia hii kwa King'eng'e. Guest of honor, invited guests, all protocols observed, ladies and gentlemen. Behind the microphone, Wambugu Yusuf with a brief recap of this General Kago. The name General Kago has a special place in Mount Kenya University's role. It is the name of the road connecting the main campus with Thika Town, and it's also the name of this funeral home. But who was this General Kago? He was a renowned Mau Mau freedom fighter, born Kariuki Kago Mbuku in Wajelele area of Rwathia, Murang'a County in the year 1920. Nicknamed the Black Napoleon for his organizational skills and adeptness in military tactics, he commanded over 600 freedom fighters at his prime. His bravery and military conquest inspired many to join the fight against the British, Colonialist. One night, he camped discreetly with 500 of his soldiers, just 200 yards away from a King's Africa Rifle KAR commanding post. He explained to his men that the colonial government would not dare look for him that close, and the following morning he duly sent a letter to the KAR commander thanking him for his hospitality. His main hideout was in the southern Aberdares, while his battleground was Fort Hall, current day Murang'a. Each attack by General Kago's troop was preceded by blowing of a horn. In the years preceding the Mau Mau freedom struggle, General Kago fought alongside the British forces in the Second World War between 1939 and 1945. After the war, he was selling the Kenya African Union's newspapers in the streets of Nairobi. I was a small boy during those days. In 1953, he was among the thousands of Kikuyu squatters repatriated in the Kikuyu Reserve in the Rift Valley. But one incident stoked his desire to fight the colonialists. The land of his fellow squatters was confiscated to create room for the white settlers. Having taken oath while in the Rift Valley, General Kago decided to join the Liberation War. He was killed in combat in 1954 when he ran into ambush. He left behind a wife and two children who reside at Oljolorok, Nyandarua County. Long live General Kago, whom we immortalize today. Mgeni wa heshima, sasa ninafunganya virago vyangu na kutundika maguu mabegani nikijiendea zangu, lakini niwakumbushe wenzangu wa Kenya kwamba tenda wema, nenda zako, ulimwengu hauna shukurani. Shukran kwa kunisikiliza. Jina langu ni Wambugu Yusuf.
Mgeni wa heshima, wageni waalikwa, washikadau, itifaki zote zinazofuatwa, mabibi na mabwana. Ninapaa jukwani na masimulizi yanayovuta kumbukumbu na kumbukizi za mwenda zake babu aliyesafiri zake ahera yapata sasa takriban miaka 15. Hakika wanavyosema Waswahili ni heri kufa kuliko kufariki. Ninapaa jukwani na masimulizi kuhusu mnyama anayeitwa mhanga, ukisimuliwa nami Wambugu Yusuf, mwana Mwafrika Mkenya halisi mwenye urefu wa mlingoti, weusi wa Kiafrika wa makaa au lami, mwenye sura mbaya lakini moyo safi. Hujambo na karibu. Je, msikilizaji, umewahi sikia usemi maarufu unaosema kujitoa mhanga au kujitolea kimhanga? Swali ni je, mhanga ni nani? Mhanga ni mnyama wa mwituni aliye na uso kama wa nguruwe, masikio marefu yaliyochongoka na miguu mifupi ya kijivu yenye kucha imara na ndefu. Mhanga anazo sifa kocho kocho. Miongoni mwa sifa hizi ni kwamba anaweza akayachimba mashimo kwa kasi zaidi. Anaweza akachimba mashimo takribani 15 kwa siku moja katika ardhi ambayo ugumu wake unamithilishwa na ule wa mawe. Cha mno zaidi, msikilizaji, kuhusu mhanga ni kwamba mashimo anayoyachimba hayatumii yeye mwenyewe kujihifadhi, bali yanatumia au yanatumiwa na wanyama wengine kujihifadhi. Wakati mwingine, msikilizaji, mhanga hujipata katika hatari ya kushambuliwa na wanyama wengine wanaoingia kwenye mashimo ili kupata hifadhi. Msikilizaji, huu ndio moyo wa kujitoa mhanga. Mhanga hajawahi sita kuyachimba mashimo kwa kinyongo kwamba baadhi ya wanyama wengine watanufaika. Kwako Mstahiki Gesharu na jamii yote ya Chuo Kikuu cha Mount Kenya, juhudi zenu nitazidhihirisha na zile za mhanga. Kila wakati milki hii inapanuka na bado hamjasitisha juhudi zenu za kuendelea kuipanua milki hii, japo sisi kina Yahe, sisi tunaendelea kunufaika na kufaidika makubwa. Ninawavulia kofia na kongole mnazipokea. Msikilizaji, ningetaka kusitisha na kukomea hapo maadamu siku hiyo ina wenyewe. Nitashuka jukwani mimi sasa Wambugu Yusuf, mwanadamu aliyetunukiwa sauti ya kimalaika na Mwenyezi Mungu ili iwakilishe sauti za kibinguni Hapa duniani. Hadi kufikia hapo sina cha ziada ila kukuaga kwa msemo, kumpa ni kumpa asiyekupa, kwani kumpa akupaye ni kulipa. Jina langu Wambugu Yusuf, shukrani kwa kunisikiliza.
Na